Ndugu zangu, tumekutana kuchakata habari na sio kuhabarishana. Maana kila mwenye habari ana chombo chake cha habari ambapo ataiweka habari yake. Trump ana chombo chake cha habari, ameiweka habari yake pale. Iran nao wana chombo chao cha habari, wameshatupa habari. Sasa inabidi tuujue ukweli. Kwa hiyo inabidi tuchakate tuujue ukweli ni upi. Breaking news ya saa 6 za mchana kwa Afrika Mashariki ambayo imetoka kwa Wairan wenyewe ni kwamba wamefunga HORMUZ. Wairan wenyewe wamedai wameifunga HORMUZ. Kwa nini? Jana niliwapa ile picha ya, kama kuna mtu ambaye hakuipata na kuwekea hapo, ya CENTCOM, idara ya vita ya Marekani, wakionyesha ni namna gani wameiziba HORMUZ. Manake huwezi kuingia HORMUZ bila kupata kibali cha Wamarekani. Mimi nikamwambia hivi, anayeiendesha HORMUZ ni ya IRAN. Huwezi kupewa kibali na Marekani uingie HORMUZ bila kupata kibali cha Wairan, kwa sababu HORMUZ sio ya Wamarekani, HORMUZ ni ya Wairan. Sasa kwa kifupi, hicho ndicho kilichofanya HORMUZ ikafungwa. Sasa nataka turudi nyuma tupate kidogo kahadithi kafupi ka HORMUZ kuanzia jana mpaka leo hii IRAN anapoifunga. Cha kwanza nataka nikusaidie kitu kimoja. TRUMP kauli zake ni za kucontrol mafuta na masoko ya hisa. Tuelewane. Chochote anachokiongea TRUMP kwenye microphone, kwenye mtandao wake wa kijamii, lengo lake ni kuhakikisha bei ya mafuta, bei ya masoko ya hisa haiharibiki. Kwa hiyo nataka nikupe hadithi kafupi mpaka leo hii tangazo la IRGC kufunga HORMUZ ilikuwaje? Taratibu tutaujua ukweli. Tuanze na tangazo la Araghchi, ni waziri wa mambo ya nje wa IRAN. In line with the ceasefire in Lebanon, the passage of all commercial vessels through Strait of HORMUZ is declared completely open for the remaining period of ceasefire on the coordinated route as already announced by Ports and Maritime Organization of the Islamic Republic of IRAN. Kwamba baada ya Marekani na Israeli kukubaliana kusimamisha kuiharibu Lebanon, na wa IRAN wakakubali kuifungua HORMUZ, lakini HORMUZ ambayo itakuwa inaendeshwa na IRAN kama alivyosema hapo mwisho, coordinated route is already announced by Ports and Maritime Organization of Islamic Republic of IRAN. Maanake HORMUZ itakuwa wazi ikiendeshwa na serikali ya IRAN. Hiyo ni jana, tuelewane, tarehe 17 Aprili. Leo ni tarehe 18, si ndio eh? Baada ya hapo TRUMP akaingia kwenye mtandao wake wa kijamii akasema yafuatayo, na hii picha akaiweka: Most consequential day in a generation. TRUMP delivers IRAN nuke suspended. HORMUZ never closes again. Lebanon peace. $0 paid. Market explode. Kwenye hii picha angalia huku chini kuna oil negative 10%, kuna down plus ngapi hiyo masuala ya isa isa hayo, market explode. Hiyo picha inakupa jibu ni kitu gani TRUMP anachokimaanisha. Picha hapa ni hii, yani jibu hapa ni hili. TRUMP ana troll, anafanya hivi visa vya mitandaoni kuhakikisha masoko ya hisa, bei za mafuta hazipandi. Tuelewane kwanza hapo. Lakini wakati TRUMP anatuchezea akili hivyo, kule baharini au kwenye uwanja wa mapambano ni vitu viwili tofauti. Kuna hizo blockade kama kwenye hiyo picha ulivyoona, manake wa Marekani wako huku na kule ni kwa Wairan. Kwa hiyo ukija wewe inabidi uelewane na Marekani ndio uende kama unaenda HORMUZ. Huelewani na IRAN, kumbuka, uelewani na Wamarekani ndio uende HORMUZ. Lakini HORMUZ ni ya Wairan. Tuelewane, mali ni ya Wairan, lakini wanaokupa kibali cha kuitumia ni Wamarekani. Hivi na kuingia clean. Tuelewane kwanza hapo kabla sijaondoka. Mali ya Wairan, lakini anayekupa kibali cha kuitumia mali ya Wairan ni Marekani. Hai make sense.
Kwa hiyo wakati Trump anahubiri amani, kumbe anamaanisha vita. Tuelewane? Turudi nyuma zaidi, vita inaishaje? Njaa, silaha, njaa, silaha. Sasa inabidi Trump apambane kuicontrol njaa huku akijiandaa na vita. Kumbuka wakati Trump anaongea amani, anafanya mobilization, silaha na wanajeshi wanakwenda Mashariki ya Kati. Hii vita haijaisha mpaka iishe, si ndio? Eh? Yes, haijaisha mpaka iishe. Baadaye ndani ya mtandao wa Trump huko huko, kwa sababu mtandao wa Truth Social ni wa Trump, ndio maana ana uhuru wa kuweka mpaka vikatuni vya kudhalilisha dini za watu. Unajua ile picha ya Trump kujifanya Yesu kwenye mitandao kama akina Facebook, akina YouTube, wasingemvumilia, lakini kwa sababu mtandao wa kijamii ni wa kwake, anaweka anachokitaka. Hii picha ikawa kwenye mtandao wa kijamii wa Trump, inasema Strait of Trump, kama unavyoona hapo. Hii ni Strait of Trump, sio Strait of Hormuz, Strait of Trump. Trump huyo huyo anachezesha watu akili. Araghchi amesema Hormuz imefunguliwa kwa sababu Lebanoni haipigwi, kwa hiyo Hormuz itakuwa wazi ikiendeshwa na Wairan. Tuelewane taratibu hapo, hii michezo inayochezeshwa na Trump akaja akajisifia Hormuz iko wazi, haifungwi tena nini, kila kitu, na mafuta hayapandi bei na masoko ya hisa yako fresh. Hii picha ikawekwa leo. Trump akatweet, akaweka neno hili kwenye mtandao wake wa kijamii. Angalia jana hiyo hiyo, kabla sijakupa ya leo, Trump akarekebisha hii picha ya Strait of Trump, yani Strait of Hormuz ameifanya Strait of Trump, manake huu mfereji ni wa Trump. Akageuza akasema ni mfereji wa Iran, yani Strait of Iran. Nikusomea alichokichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii. Iran has just announced that the Strait of Iran is fully open and ready for full passage. Thank you. Jana hiyo hiyo, hizi vurugu zote ni za jana. Kumbuka huyu bwana anahubiri amani huku akijiandaa na vita. Tuelewane? Kwa sababu akihubiri vita, akijiandaa na vita, masoko ya hisa na mafuta vitamtafuna. Maanake uchumi wa Marekani ambao uko kidalali dalali utakufa. Masoko ya hisa yataharibika, mafuta yatapanda bei, kila kitu kitakuwa vurugu. Kwa lazima ahubiri amani huku akijiandaa na vita. Sasa leo ndo akatoa hii sasa, nikusomee tarehe 18 Aprili. President Xi is very happy that the Strait of Hormuz is open and rapidly opening. Our meeting in China will be special one and potentially historic. I look forward to be with President Xi. Much will be accomplished. President Donald J. Trump. Amegusia Hormuz hapo kwa faida ya Wachina tena. Huko nyuma ameshatuvuruga vuruga. Kumbuka anahubiri amani, anajiandaa na vita. Kwa nini Wairani wamefunga Hormuz? Kwa sababu anachokiongea Trump sicho kinachofanyika pale Hormuz. Wairani wanataka hii blockage ya Marekani, iki kimstari walichokichora alafu wakaweka vimeli vyao pale viondoke. Manake unavyotaka kwenda Hormuz, huongei na Marekani, unaongea na Iran. Marekani ni nani akuzuie wewe kupita Hormuz? That's the problem. Kwa hiyo mtu ataniambia Hormuz imefungwa, iko wazi. Hormuz imefungwa kwa tarehe ya leo 18 Aprili saa 6. Tangazo limetoka kwa IRGC, wamefunga Hormuz. Wewe umepewa kibali na Marekani upite Hormuz? Huruhusiwi, Hormuz imeshafungwa. Kwa nini Hormuz imefungwa? Wamarekani watoke kwenye hicho kimstari chao walichokichora hapo, ili biashara zifanywe kawaida kwa masharti ya Iran. Ndugu zangu, Hormuz ni ya Wairani, sio wa Marekani. Kwa hizi back and forth, back and forth za Trump, anachezesha masoko ya hisa, ana control bei ya mafuta. Hormuz imefungwa leo saa 6 mchana tarehe 18 Aprili na IRGC wameshatoa tangazo rasmi. Marekani, toka hapo ulipo, maisha yaendelee kama kawaida. Wewe ni nani uendeshe biashara za bandari ya Gulf? Trump anaigiza kwa wanaojitambua, yaani anacheza maigizo kwa madirekta wa movie. Sasa sijui anajifanya ana akili sana, Hivyo ndivyo tunaweza tukasema, tusemeje sasa? Sababu Trump anajifanya ana akili sana, wakati anaodili nao ndio walioiprogramu akili yake. Ndivyo naweza nikasema tunachakata habari, hatukuhabarishi. Tanzania tusikubali kuwa taifa la ngonjera kama Marekani. Tujitahidi tuwe taifa la kufanya kazi kama China. Nenda kafanye utafiti wako. Marekani ya 90 mpaka leo 2026 inakuwa inaporomoka, na China ya 90 mpaka leo 2026 inakuwa inaporomoka. Tunahitaji kujifunza kwa Wachina waliwezaje kujitoa kwenye umaskini, na pia tujifunze kwenye makosa ya Wamarekani. Marekani taifa la ngonjera, hakuna kazi. China taifa la kazi. Tuelimike, sio wasomi.